Mradi wa maji ya bomba wa Chankorongo uliopo katika halmashauri ya wilaya Geita uliogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 4 umeingia mashakani baada ya mbio za Mwenge wa Uhuru kugoma kuzindua mradi huo kufuatia kuwepo kwa mkanganyiko wa taarifa kutoka wilayani na mkoani. Akitoa taarifa ya mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita ndugu Ali Kidwaka amesema mradi huo wa maji umeanza kutekelezwa katika eneo hilo tangu mwaka 2014 na kukamilika mwaka wa fedha 2018-2019 na una mitambo miwili yenye uwezo wa kusukuma maji kila mmoja lita 155,000 kwa saa.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2019, gharama za ujenzi wa mradi huu ni Tanzania shilingi bilioni 4 984 milioni 22,251 na senti 68, ambapo Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 727 279 na 124 na senti 50 ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji. Tanzania shilingi milioni 287 883 124 na senti 18 ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umeme, na Tanzania shilingi 18 milioni 860,000 ni kwa ajili ya usimamizi wa ujenzi pamoja na uundaji wa huduma za watumia maji KOWOSO. Chanzo cha fedha na gharama za ujenzi wa mradi huu ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya Tanzania shilingi milioni 18 860,000. Serikali kuu Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 956 119 591 na senti 68.
Baada ya taarifa hiyo kusomwa, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 ndugu Mzee Mkonge Ali alisema haya.
Afisa TAKUKURU upo. Alafu na kitu chingine, ukiwa afisa TAKUKURU unakuja. Ramani tulielezwa kwamba ipo kwa mdomo. Tumeomba hapa site tuone ramani, haipo. Ambapo kwenye lump sum ni milioni 32. Na unapomlipa mtu lazima utumie measurement sheet. Tuone je, kilichotendeka na alicholipwa ni sahihi. Lakini hata hiyo measurement sheet haipo. Tutaamini vipi? Inawezekana amekuwa overpaid ya hizi milioni 32. Kwa sababu tumeangalia milioni 32, nyumba ile ina vyumba viwili na sebule. Vyumba viwili na sebule. Choo hamna. Ukiangalia kiuhalisia, kweli ile milioni 32 inaweza ikatumika kwamba ishe yote kwa hali ya kawaida. Sisi sote lazima tuangalie kwa macho yetu ile thamani ya fedha milioni 32 na nyumba ile ina vyumba viwili, vyote vimekosekana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.